Yes, karibu katika mafunzo ya Microsoft Word. Karibu pia katika chaneli yetu ya SeNkoLink. Kama lako wa kwanza unafuatia chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Tupo katika mwendelezo wa Microsoft Word na katika video hii ya mafunzo tutaangalia namna ya kuandika barua, yani ya kuandika barua, let's say barua kuomba kazi, barua ya uhamisho, barua ya nini, ambapo muhusika anakwambia kwamba bwana, barua inabidi uitype. Kuna namna mbili za kuandika. Unaweza ukaandika kawaida au ukafata sheria kama inavyotakiwa kuziandika. Kwa hiyo tutakuja tutaangalia namna ya kuandika kawaida na pia jinsi ya kufuata sheria katika kuandika. Kwa hiyo namna ya kwanza kuandika, tunaandika tu kawaida, ambapo hapa labda tutaanza barua ya mwandikiwa ya mwandishi ambayo inakaa upande wa kushoto wa kulia huku, alafu ya mwandikiwa inakaa upande wa kushoto huku. Kwa tutajaribu tu. Kwa hapa kuna namna mbili. Cha kwanza unaweza ukaja hapa home na ukachagua right, alafu kaandika. Mfano hapa mimi sasa nitaandika mimi. Kwa hiyo labda hapa nitaandika jina langu hapa. Nitaandika hivi. Nitakuja hapa labda pia PO Box au labda SLP, tusiweke kizungu sana, tuweke tu SLP labda 45 08 08. Hapa labda tunaweza kusema labda Fuoni Zanzibar. Hapa tukaweka tarehe leo 24 mwezi wa 8 2025 mfano hapa. Kwa sasa hivi ndio hivyo ambavyo tulivyoiandika barua. Mfano kama hii tunataka hii bwana ikae hapa, lakini isikae hivi hivi, zipinde hivi. Kwa hapo tunaweza tukazitengeneza sisi, tunataka ziwe staili gani? Ziwe staili gani sisi wenyewe hapo tunaweza tukazitengeneza, ambapo tukasema hiyo ni head, title, subtitle or whatever. Wewe mwenyewe unaweza ukatengeneza style wewe mwenyewe unayoitaka, labda unataka ikae vipi, ikae vipi, ikae vipi. Hapa labda unataka tarehe upigie mstari, unakuja hapa hapa unachagua mstari wako unaipigia. Lakini pia kuna namna nyingine, unaweza ukaja hapa bottom, hiyo sasa itakaa kote, lakini ukija hapa maana yake ni kwamba hii itakaa kwenye tarehe peke yake. Sasa ukitaka kuivuta hii, unakuja hapa kwenye layout hapa. Unakuja kwenye layout hapa unaivuta, let's say hii ikae hapa, zikae tu sawa tu. Sasa bwana, mimi ngoja tu niandike, lakini zikae sawa hapo hapo, zikae sawa. Tarehe nayo ikae sawa, yani zikae hivi sawa tu. Kwa hii ndio itakuwa anwani ya nini, ya mwandishi. Baada ya hapo tunakuja kwenye anwani ya mwandikiwa ambayo itakaa upande wa kushoto. Sasa kwa upande wa kushoto hapa tunaandika sasa kuandikia labda ngoja tutoe hii, andika labda hapa mkuu wa shule, ndio hapa nataka kuandika jina lake SLQE Islamic School. Hapa nachanganya Kiingereza humo humo Kiswahili. Haya. Hapa PSLP labda ndio hiyo. Ndio hiyo 45, mfano 45 008. Haya, taandika labda hapa Fuoni Zanzibar. Hapa mimi nimeandika tu, lakini sasa wewe mwenyewe utaitengeneza zile, utafata usahihi wa uandishi, yani ule usahihi wa uandishi kwamba labda hapa inabidi sehemu fulani unaweka mkato, sehemu fulani unaweka koma. Sasa mimi sio mwalimu wa lugha, kwa hiyo wa Kiswahili, kwa kuwa hapa tutaenda tu hivyo hivyo. Baada ya hapo tutasema tunaacha nafasi kidogo, tunakuja hapa tunaandika labda dia madam, mfano madam au nani au miss, Mr, Mrs, whatever hapa. Alafu hapa sasa ndo tunakuja ile ya usu, naenda hapa maombi ya kazi ya ualimu, yeah. Watu wake tu kufundisha tu hapa, kwa sababu hii si ya kujifunza, kufundisha somo la chemistry fahamu. Kwa hapo nakuja hapa ndo unaanza kujielezea, unajielezea hapa, unaweka maneno yako mwenyewe. Kama kichwa cha habari unataka ukipigie mstari pia, nakuja hapa nakipigia. Alafu baada hapo huku sasa tutatoa functionality. Kwa baada hapo utaanza kuandika. Kama hapa naandika tu rafurafu. Sababu ndo nimemaliza, ndo nakuja wako mtiifu, wako mtiifu, wako mtiifu. Mfano hii tunaiweka hapa kati, alafu hapa jina sahihi, jina hapa inaanza sijui sahihi, alafu ndo jina, alafu jina si ndo sahihi. Kwa hivi ndo namna rahisi ya kuandika barua ya kuomba kazi. Hii tumeangalia bila kufuata sheria yoyote, yani hatuangalii tuseme upana huku pembeni huku juu wapi, lakini hivi ndo jinsi ya kutaipu nini, kutaipu barua. Sasa tuangalie namna ya pili, tukopi tufute. Sasa namna ya pili kwenye Microsoft Word hapa kuna sehemu ya envelope, yani hapa tunasema hapa kwenye mailing hapa kuna hapa start mailing, kwamba hapo unaweza ukachagua kama utatengeneza letter au envelope au label, directory au normal document step by step. Lakini sasa tutakuja kusema tutachagua letter. Kwa hapa ukiandika unakuwa unaandika kama barua inavyotakiwa. Yaani hii template iliyokuwepo hapa ni template ya barua. Kingine kama umeunganisha na bando, ukija hapa unaweza ukatafuta barua hapo. Kuna mifano ya barua, kuna mifano ya CV, kila kitu ukiwa PC yako umeunganisha nini, umeconnect na bando. Taangalia kipindi kingine, mimi hapa leo sija connect na bando. Haya. Kwa mfano hii hapa tunasema ni adjacent letter. Kwa mfano hapo unaweza ukaklik hii ukiwa na bando, unaweza ukadownload nyingine. Sasa mfano unakuta kama hii hapa washa kuandikia barua. Wewe cha kufanya hapo unabadilisha tu mambo ya ndani hapa, kila kitu unabadilisha, lakini unakuwa na template nzuri za barua, za CV ambazo unaweza ukadesign wewe mwenyewe au ukachukua template kwa ajili ya kufanyaje, kwa ajili ya kutengeneza. Kama mara yako ya kwanza kufuatia channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili wa kwanza kupata video zetu kipindi tuna upload. Hii ndio namna rahisi sana ya kuandika barua. For more tips, unaweza ukasubscribe, ukacomment, ukashare. Pia kama una maoni dondosha kwenye comment section. Tukutane katika video ijayo. Ciao.